Taarifa hii ambapo baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa wanaitaka serikali kuweka paruanja bajeti iliyotumika kumpigia debe Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha AUC cha wenyekiti. Mtazamaji, hali kadhalika ni kwamba viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki wamempongeza Raila kwa kuipeperusha bendera ya Kenya. Steve Keter ana mengi zaidi.
Aliyekuwa akiwania uwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Afrika Raila Odinga anasema kuwa alipokea uungwaji mkono vya kutosha kutoka kwa serikali, akiwataka wasemao kukoma kumsema Rais Ruto.
President Ruto did everything possible.
Kwingineko, akizungumza katika kaunti ya Meru, naibu rais aliwapongeza Rais Ruto na Raila kwa kufanya kampeni ya hali ya juu barani kote, akidai kwamba licha ya kupoteza kiti hicho mwaka huu, huenda Kenya ikafaulu kukipata siku za usoni.
And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future.
Kauli ya Kindiki ikiungwa mkono na waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, aliyempongeza Raila kwa kuipeperusha bendera ya Kenya.
But we now must respect the outcome. He himself conceded and respected the outcome. President Ruto on the floor of the House also conceded and said we respect the outcome.
Hata hivyo, mbunge wa Juja George Koimburi sasa anadai kuwa serikali ilijaribu kuwahonga viongozi wa mataifa mengine hapo jana.
Sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana.
Steve Keter, NTV Jioni.